Na swala la Makinda ambapo polisi kutoka kituo cha Kabarnet kaunti ya Baringo wanalaumiwa kwa kumkamata na kumzuilia msichana wa darasa la 5 aliyeponea jaribio la kubakwa katika eneo la Sogon, Baringo Kusini. Polisi wanakiri walimzuia msichana huyo kwa muda wa takriban wiki moja, wakidai kwamba alikuwa hajawaeleza vizuri yaliyojiri kabla ya kunusuriwa. Ruth Sarmwei ana maelezo.
Wakazi wa eneo la Sogon, Baringo Kusini, wameghadhabishwa na hatua hiyo ya maafisa wa polisi kutoka kituo cha Kabarnet kumzuia mtoto wa darasa la 5 kwa muda wa siku 6 baada ya msichana huyo kuokolewa kutoka mikono ya mshukiwa wa ubakaji. Kulingana na familia ya msichana huyo ambaye tutampa jina Chemasunde ambalo sio jina lake rasmi, mwana wao alikuwa ameelekea shuleni kama kawaida, lakini alikosa kurejea nyumbani wakati wa chakula cha mchana. Wanadai baadaye alipatikana amefungiwa ndani ya nyumba ya mwanaume wa miaka 25 ambaye anadaiwa alijaribu kumbaka.
Nilienda kwa polisi, amepuuza mimi. Amesema mtoto mpaka aende Eldoret. Na mtoto ya shule, hana kipande, hana chochote.
Kwanza huyu mtoto amekaa kwa seli ya watu wazima, alikuwa na wakina seli ya watu 9, wakina mama 8 na mtoto. OCS akaniambia ati kuna kitu naitwa child wanting protection.
Kulingana na polisi, msichana huyo alizuiliwa kwa kukosa kueleza waziwazi yale yaliyotendeka, huku mshukiwa akiachiliwa kwa dhamana.
Kwa sababu ile kijana alikuwa amepigwa akawachiliwa na bond. Alafu msichana akawekwa aseme ni nini ilikuwa imeendelea, ikawa msichana haku open up.
Jamaa na familia wanalilia haki.
Hii mtoto amekaa wiki moja huko. Nataka haki yake. Na hiyo kijana uko wapi sasa? Hawezi kufunga mtoto ya shule.
Tukio hili linajiri miezi chache baada ya mtoto wa miaka 11 kufariki kutokana na shida alizopata baada ya kubakwa na mjomba wake katika eneo hilo. Kisa hiki kimewatamausha wakazi ambao wamekuwa wakitegemea polisi kuwasaidia kudhibiti ubakaji.
Ikiwa wewe ukiwa unaenda kucomplain kwa polisi, alafu badala kusaidiwa wewe ndio unafungwa, then hakuna mtu ambaye ataenda kupiga ripoti katika kituo cha polisi.
Polisi wanasema mshukiwa atarejea kituoni Jumatatu wiki ijayo. Ruth Sarmwei, NTV.